Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha kwa kila Muislamu. Ndugu Muislamu, usijione waswali sana au wafunga sana au watoa sadaka sana au watoa zaka sana, pia waenda hija sana na umra, ukaona ya kwamba umefika. La, unapofanya yote haya, basi jaribu na mwendani wako ambaye kwamba yuko karibu wako, umridhishe, usimfanyie ubaya, kwa sababu leo utaona watu wanashika matasbihi, watu wanaenda mahaji, wanafanya waswali swala tano, wanafunga kila saumu, lakini maal asaf yeye na jirani yake, yeye na rafiki yake, yeye na ndugu yake wamefanyiana ubaya kiwango ambacho kwamba hawasameheani duniani mpaka kesho akhera. Hili ni hatari kwa wewe uliyemdhulumu ndugu yako, uliomdhulumu rafiki yako, uliomdhulumu jirani yako. Hata kama umefanya mema yote, lakini ukiwa umefanya haya ya kumdhulumu ndugu yako ni hasara siku ya Kiyama, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kwamba amemdhulumu ndugu yake kwa cheo chake ama kwa kitu chochote, basi ajaribu kutaka msamaha kabla haijakuja siku. Dinari na dirham hazifanyi kazi wala hazikusaidii. Siku hiyo utachukuliwa mema yako yote ya swala uliyoswali na haji ulizohiji na zaka ulizofanyia, apewe yule ambaye kwamba uliyemdhulumu au uliyomfanyia mabaya. Ikiwa umemtukana, umemfanyia uchawi, umemfanyia lolote, atapewa yule uliyemdhulumu. Na ikiwa huna mema, atachukuliwa yule maovu ya yule uliyemfanyia mabaya, upewe wewe. Utakuwa ni muflis, huyo huna chochote. Kwa hivyo jaribu ujirekebishe muamala wako na mwendani wako katika maisha yako ya uhai kabla hujakufa kwako, kwa sababu mema yako unaoyafanya yatakuwa hayana thamani mbele ya Allah ikiwa umemkosea mwendani wako na umemdhulumu mwendani wako kwa moja au lengine, kwa cheo chake au kumchafulia jina au kwa kumdhulumu chake au kwa kumfanyia uchawi akawa ni mgonjwa amekaa kitandani. Jiangalie kabla hujakhasirika ndugu yangu, kwa sababu ndio maisha ambayo kwamba tunaoishi. Huyo amemfanyia uchawi yule, huyo amempokonya chake yule, huyo amemzulia yule, huyo amemfanya jamaa, tumwogopeni Allah. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum.